The 11 billion shillings steel factory set to be established by Devki in Voi has received a blow after 56 people claiming to be members of Mbulia Community Land presented a petition before Environment Lands Court at Voi through Mwazige and Company Advocates over the process of selling 500 acres to Devki. Now the factory, set to create over 6,000 jobs, may delay until the case is over. Hezron Kimari with details from Voi.
Barely days after PS Elijah Mwangi and Taita Taveta Governor Andrew Mwadime graced the handing over ceremony of 500 acres title deed to Devki Group Chair Narendra Raval for construction of an 11 billion steel factory, a group of 56 people represented by Mwazige and Company Advocates is seeking the courts to intervene over the process. Even as they head to the corridors of justice, some residents have declined to sign the petition, claiming their signatures were forged.
Hayo mambo yananishangaza mimi, sina habari wala sijakaa mahali popote na mtu yoyote akanishauri kwamba tupinge huu mradi. Jambo la kwanza, kupinga mradi ambao ni wa serikali na unaendelea, kuupinga ni makosa. Afya yangu yenyewe hainiruhusu. Usinione nimeshiba, nimejaa, mimi naishi kwa madawa. Sasa siwezi kufanya mambo mengine ambayo ni kinyume, ambayo itatatiza zaidi afya yangu.
Sikuwahi kujua kwamba kuna mtu atatokea aandike jina la babangu kwa hiyo mradi eti anapinga mradi. Mimi mzee aliponieleza, aliponiambia, nimesikitika hata nikamwambia huyo mzee kwa nini achukue jina lake aandike.
Sasa mimi nimeshindwa, hata hiyo signature yenyewe nimeona hapo kwa jina ya mume wangu, sio yake. Mimi najua signature ya mume wangu kabisa.
The move by George Mwasiwa and 53 others to file the ELC petition in Voi against the Mbulia community land, Devki Steel Mills Limited, the community registrar Taita Taveta, Taita Taveta County and Attorney General has been condemned by a section of leaders in Voi.
Sisi tunahitaji tupate viwanda, viwanda viajiri vijana ili vijana wawe na maisha bora hapo mbele. Sasa vile viwanda ambavyo vinajaribu kuingia, tunaona kuna watu wengine na bado ni viongozi, ni kama kusimamisha hiyo kazi, kwa sababu ukienda kotini that means wewe mwenyewe kama kiongozi umejidunisha.
Kuna viongozi wamejitoa, tutawataja baadaye ama tutawaita mmoja kwa mmoja, wanapinga. Tafadhali, yoyote anayepinga huo mradi ni adui wa Mtaita. Ukiona mtu yote anapinga, mi najua hata MCA wa hapo anakipinga. Alikuwa former MP wa Voi, Jones Mlola, tafadhali watch out.
I'm not privy to the process because mimi nilienda hiyo ya mwisho, sijui kama alitembea kila mahali. So I don't know. Why don't you use the prayers? Those people, I think they put down their prayers, what they are complaining about. Are you seeing whether it makes sense?
There are prayers.
Eh.
Unajua mimi sikuwahi attend hizo public participation.
Mi nasema hiyo nini, hiyo kesi ambayo wamefile. So wameweka prayers zao.
Yes.
Yeah. What is your opinion yourself? Are you convinced kwamba everything was done according to plan?
Oliver Mshambala Mbede, whose name and signature appeared in the petition, highlighted his non-involvement in the terms of being consulted prior to the petition, hence his readiness to take the stand.
Na nikiangalia hiyo jina, nikiangalia hapo sijaona majina kamili ya mzee venyewe wameandikwa kwa kitambulisho.
Huu mradi mimi nauunga mkono 100%, maana ni maendeleo kwa watoto wetu na kwa familia zetu, na kitu tunachotaka kikubwa ni hivyo viwanda. Kaunti yetu haina viwanda, ni kiwanda cha kwanza, siwezi kupinga.
Hao watu ambao wameandika majina wanatuvunja moyo zaidi, na hata ingekuwa ni uwezo sisi tunaweza tukaenda nao tukasimama hapo kotini tukasema hatupingi huo mradi.
Hata nakataa, sikuandika jina langu wala sikusaini hapo.
The matter is set for hearing on Monday, 19 August 2024, before Environment Lands Court in Voi. President William Ruto was expected to officially launch the project later this month. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Counties of Nakuru, Nyandarua, Baringo, Narok have been selected.